Hello guys, what's up? Naitwa Director Imax na karibuni kwenye chaneli hii ya Director Designs. Na kwenye video hii leo nimekuja na mafunzo ya FL Studio. Kwa leo nitakuonesha jinsi ya kutengeneza au ni jinsi gani biti za Afrobeat huwa zinapigwa ndani ya FL Studio. So kwa mfano mimi hapa tayari nina kabiti ambako nimepiga, so nitaenda kukafanyia tu kama breakdown. Na ni jinsi gani vitu vilipigwaje, tutafungua kimoja kimoja, tutaona na mimi nimepigaje. Ni beat ambayo sijamaliza kabisa kuifanya, nimepiga tu chap chap, sijafanyia mixing wala kufanya chochote, wala sijaibalance, sijafanya chochote. So bila kupoteza wakati tuanze, lakini kabla sijaanza basi nakuomba kama wewe ni wa kwanza, fanya kusubscribe hapo chini, bonyeza hiyo bell icon inayotokea hapo, utakuwa mtu wa kwanza kupokea videos ambazo nitakuwa na upload kwenye chaneli hii, na hiyo nayo itakuwa ni support yako kubwa sana kwangu na nitashukuru daima. So fanya una subscribe hapo chini na mambo yataenda poa. So beat ambayo nimepiga ni kama hii hapa. So nitakuacha kwanza uisikilize, then tutaendelea na vitu vingine. Okay, so beat ni kama hivyo, nimepiga, sijamaliza kama nilivyosema, nimefanya tu chap chap, but nia yangu ni kukuonesha jinsi gani hizi beat waga zinapangwa, zinapigwa pia ndani ya hii FL. Watu wengi wanaonaga ni labda ni kazi sana kupiga hizi beat, lakini kiupande wangu naona sio ngumu kihivyo, lakini ina ugumu wake pia. So kitu cha kwanza ambacho nilianza nacho ni drums, na drums kama kawaida, nikipandisha juu kabisa, karibu juu, nilianza na kiki kawaida, kiki ambayo ilikuwa ina sound hivi. Then baada ya kiki nikafuata snares. Yeah. Baada ya kutoka snare nikapiga percussion ambayo yenyewe ilikuwa inapiga tu hiyo moja, then inakuja kupiga kwenye beti ya pili pia. Then baada ya kupiga percussions nikapiga shakers. Shakers ambayo ni hii hapa, nimetoa kwenye pack ya jamaa huyu anaitwa Sammy Biz. So nikapiga kama hivi. Yeah. So tukisema tupige, tufanye hivi solo shaker. Nikisema nipige shaker peke yake, shaker, shaker, then nipige no, let's tuangalie kwanza Nyingine nilipiga bongo, ilikuwa ina sound hivyo. Yeah. Baada ya kupiga bongo nikaja nikapiga clap ambayo yenyewe niliwekea reverb kidogo, niliwekea reverb, nadhani unaona nikiclick, na sijawekea reverb, lakini ina sound hivyo, ni direct yenyewe tu ina sound hivyo. Then baada ya kupiga hivyo nikaweka hizi zinaitwa hi hats, nikazipiga mara mbili hivyo. Yep. So baada ya kupiga hizo nikaja nikapiga clap tena, hizi clap lakini nilizipiga kwa mwishoni huku, zilikuja kuwa zinagonga hapa, na unaona kama nilizipandisha kwa kama mfumo wa ngazi hizi sound yani yeah. So hizo zikawa ni drums, labda na kingine ambacho nilipiga kwenye drums peke yake nilipiga hii kama sound fulani hivi. Yeah. So baada ya kupiga hivyo vitu kwa vyenyewe tu kwa drums vikawa vimenipa kitu kama hiki hapa. Ni play vyote. Okay, vitu vyote. Nikipiga hapa tutapata play vyote. Kwa vikawa vinalia kama hivi. Hizo ni drums tu bila vinanda na melodies sijaweka pia. Na iko kidude unachokisikia pa ndo kama hiki kiclap, ndo hiki kiclap nilichokuambia. So baada ya kupiga hizo mambo nikaja nikapiga padi ambayo mute, nikaja nikapiga padi ya kwanza ambayo ilitoka kwenye expand, ni expand ya soft pad sweeping overtones ambayo ilikuwa na sound kama hivi. Nilipiga hivyo E5, kapiga pap pap. Yeah. Then baada ya hiyo nikaja nikagonga padi nyingine tena ambayo yenyewe nayo ilitoka kwenye Nexus, nayo ilikuwa na sound hivyo. Ilitoka kwenye Nexus ambayo ni single layer pads na PD ambient pad 3. Then baada ya kupiga hiyo nikaja nikapiga tena Nexus pia. Kwa kwanza hizi pad mbili ukiziachia zina sound hivi, yani inaanza inafuata. So nikaja nikapiga Nexus ambao wenyewe nilipiga gitaa hii. Kiclick Nexus utaiona hapo. Nimekuja XP Guitars. Kama huna XP Guitars basi itakubidi udownload, kwa sababu mimi naamini ni vitu ambavyo vinapatikana. Then nikapiga XP Guitar ambayo ni GT Jazz Guitar Theme. Yenyewe ilikuwa na sound kama ifuatavyo hivi. So hiyo ilikuwa ni Nexus Guitar. Lakini pia nilikuja nikagonga kidude hiki. Kwa tukiweka hizi pad na hiyo na Nexus na guitar ita sound simple.
sound hivyo. Then kingine ambacho nilikuja nikapiga Purity, ambacho yenyewe ilikuwa ina sound hivi. Nilipiga hizi ni trumpets, GM normal trumpet, nadhani kila mtu Purity anayo. Then yenyewe ilikuwa inaonekana kama hivi. Yep. So baada ya kupiga hiyo, kingine nilichokuja kupiga kwa nikizi mix zote hizi tatu zina sound hivi. Yep. So kingine ambacho nilikuja nikapiga, nilipiga plugin moja inaitwa Expand. Nilikuja nikapiga hiki kitu kinaitwa Expand. Nyewe nilipigaje? Nilipiga ifuatavyo. Ukifuta hizi za chini unasikia inapiga yenyewe. Nadhani unasikia. Nao nikiweka hivi inakuwa ina sound poa. Then after hicho nilichofanya hapa, nilikuja nikapiga kwa expand na hiyo mambo ina sound hivi. So baada ya kupiga hiko, nilichokuja kupiga nikaja nikapiga, I think nikaja nikapiga nini tena hapa. Yep, expand nyingine hii. No, hiyo ni pad. Nilikuja kupiga kingine, nilikuja kupiga hii hapa ni Nexus hii. Hii ni bass, kuja nikapiga bass sasa, ambayo ni bass 1. Yenyewe ilikuwa ina sound hivyo. Yep. Then nikaja nikapiga bass 2, ambayo bass 2 ni hii hapa. Yenyewe nilipiga kwenye kuanza kabisa hapa, ili iwe tofauti kidogo na hii, kwa sababu inapiga t t t t t t. Kwa hii ambayo ni Nexus hii nikasema ita sound hivi. T T T T T. Nadhani nasikia utofauti. So baada ya kupiga hicho, nilikuja tena nikapiga hii pattern ambayo ni Purity plugin, I think ni GM, I mean ni GM normal electric piano, ambayo yenyewe ilikuwa ina sound kama hivi. Yep. Ilikuwa inapiga hivyo. Yeah, kitu kama hicho. Then baada ya hapo pia nilikuja nikapiga kingine ni hiki hapo, nacho ni Purity ile ile, yenyewe ni nylon guitar GM normal. Yenyewe ilikuwa inapiga ni simple tukanamalizia basi. Then after iko nikakuja nikapiga hiki kidude hiki ni expand guitar nylon harmonic. Then utakuja hapo, so utakuja guitars hii hapa, iko wapi, iko wapi? Hii hapa. Yenyewe ilikuwa ina sound vipi? Yep. So baada ya kupiga hivyo vyote kabisa, Nikawa nimemaliza beat yangu. Labda na haka kadude ambako nilikapiga hapa kenyewe nika sound tu nimekatoa huko, kenyewe kana sound kama hivi. Yep. So beat yangu baada ya kufanya hivyo, kupiga hivyo vitu, ikawa imekamilika. So kwa vyote kabisa nikiweka labda nikiweka wapi, kipiga kwa vyote itakuwa okay. Asanteni kwa kuangalia video hii. Nimeonyesha tu breakdown ya hiyo beat ilivyopigwa, lakini video inayofuata nitakuonyesha jinsi gani ya kupiga beat from the start and from the scratch, naanzia mwanzo kabisa. Yani nitakuonyesha jinsi ya kupiga drums and percussions kwa beat za kiafro hizo kama za Nigeria. Then nitakuonyesha jinsi ya kupiga vinanda kwa ndani ya beat na guitars ndani ya beat. So asanteni sana kwa kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho video hii, nawatakia siku njema.